Nikukaribishe kabisa shabiki yetu wa nguvu katika mwendelezo wa tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia inayofahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Lakini kabla sijaendelea katika episode ambayo tumetoka kuishuti siku ya leo na kuiachia, basi nikukumbushe tu kitu cha mara ya kwanza au kipande cha mara ya mwisho tuliishia sehemu gani. Sehemu ambayo tuliishia ni kwamba mtoto huyo ambaye anaitwa Karobo alimwona rafiki yake ambaye anaitwa Omari, rafiki yake wa kitambo kirefu sana. Na baada ya kueleza maneno machache, basi Karobo ikabidi amwambie kila kitu Omari, kusema kwamba mimi saizi nakaa mtaa huu sio mbali, na Omari akasema na mimi nakaa mtaa huu sio mbali. Ndio hapa ambapo tulikwenda kuishia, lakini nakwenda kuendelea na kipande kipya kabisa. Kabla sijaendelea basi nikukumbushe, kuna neno hapo chini limeandikwa subscribe. Basi tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa, tunaomba uguse alama ya subscribe ili iweze kutusupport tuweze kutoa kazi furu kabisa zikiwa zina maneno ambayo yametamkwa na husika, lakini sio maneno ya OTK Classic TZ. Kikubwa zaidi tunaendelea na mdondoko au mipinduko na tamthilia yetu mpya kabisa. Hapa tunamuona sasa Karobo amesema Omari, basi babangu ameshakuja, dereva babangu ameshakuja kunichukua, basi tunaona wakati mwingine. Omari akasema basi takuja kutembelea hapa hapa shuleni. Basi ikabidi Karobo amfuate sasa huyo dereva wa gari ampeleke nyumbani kwao. Lakini hapa tunamuona baba Karobo anazungumza mawili matatu na mtoto wake, anasema kwamba mtoto wangu, mimi nakuombea sana usome kwa sababu hizi mali sio za kwetu, mali ni za kampuni, kwa hiyo nakuomba usome. Lakini Karobo akamsikiza vizuri babake, akasema baba, mimi nitasoma na hakikisha na mimi nitakuwa mtu mkubwa na pesa na kuwa na heshima kama Rais Samia. Babake akasema ni vizuri sana mwanangu. Lakini huku tunamuona mama Karobo yupo katika wimbi kubwa la mawazo, wimbi kubwa la mawazo. Yaani ana mawazo, mawazo yenyewe ni kumteketeza baba Karobo, yaani kuteketeza au baba Karobo aingie kwenye mfumo wake, yaani manake baba Karobo amuoe kwa mara ya pili mama Karobo. Mama Karobo anawaza vile vile yani. Sasa hapa tunamuona mzee mzima ambaye anaitwa Fashion anakuja anasema hivi, naomba msamaha wako, nakupenda sana Loy, ambaye Loy ni jina la Mama Karobo. Mama Karobo akasema umekuja kufuata nini hapa kwangu? Wewe si uliniambia unitaki? Uliniambia unitaki, naomba uondoke. Sikutaki na mwenyewe. Naomba uniache. Naomba nikae peke yangu kwa sababu ulinikataa. Fasheni mkoso wake bado unazidi kuendelea ule ule wakataliwa na wadada. Yaani wadada hawamtaki Fasheni. Fasheni nitafikiria mmwagiwa kinyesi usoni. Yaani kila mtu anamuona kama kinyaa. Yaani kila mtu anamuona kama kinyaa. Ikabidi mwanadada hapa ambaye anaitwa Roy akasema mimi naomba unikome, naomba unikomae tena. Kama hutaki kusikiliza basi tachukua kigogo, nitakugonga nacho kichwani. Ikabidi sasa hapo Roy achukue kigogo. Baada ya kuchukua kigogo akamwambia Fasheni, ukinishika tu basi nitakumaliza na hiki kigogo. Jamaa akaona kumbe upo serious. Akasema kwa hiyo hutaki kunisamehe? Mimi ni binadamu nilikosea. Akamwambia hata kama ulikosea mimi sikutaki tena. Naomba ukae mbali na mimi. Naomba ukae mbali na mimi Fasheni. Fasheni uliniumiza sana. Fasheni kwa hiyo ikabidi Fasheni aanze kuchanja mbuga kuondoka na kuachana na mwanadada ambaye anaitwa Mama Karobo. Kipi ambacho kitaendelea katika episode inayokuja, kwa sababu Fasheni saizi ni kama ana mkosi hivi. Yaani na Fasheni ana mkosi, yani kila mwanamke anayeenda kumapproach anakwenda kumkataa. Na Mama Karobo saizi amevurugwa, hamtaki mwanaume yoyote yule, anayemtaka ni Baba Karobo tu. Na Baba Karobo sasa ndio yupo kwenye mtego mkubwa wa mwanadada ambaye anaitwa Kendi. Mtego huo ameusuka Mama Karobo mwenyewe. Kipi ambacho kitakuja katika episode inayokuja kabisa? Kikubwa zaidi naomba ushirikia kwa mkubwa kabisa, mshiriki wako ambao utatupa kugonga alama subscribe katika neno lile lililoandikwa subscribe ili uweze kutisha kabisa mwanadamu kabisa wakufa na kuzikana. Langu jina ni OTKI, OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine.